Ni nje ya nyumba. Kuomba mkiwa mwenye kutembea tembea, unaenda kwenye kazi, unaenda ukaangalia wengine, huko unatembea tembea, mwiko soda hii, hapana ndugu, sitakunywa, tuko katika maombi. Tuko katika maombi. Hayo huko unafanya biashara, huko katika maombi. Huko unatembea kwa kuangalia watu, unapatana na Mungu masaa. Kwa saa fulani napasha niombe.
Niombe.
Kwa saa fulani napasha niombe. Watu wengi wanafanya sana namna hii kwa maombi yao. Anataka tu katika maombi tu kanisa, na tunaenda sokoni, tutarudi tunakutana tu saa 9 hapo, saa 10 na saa 10 tunakutana kanisani tu katika maombi. Na anaenda kuvyake, anafanya mambo yake, anaangaliana mambo hiyo, kisha tunafunga siku 40. Siku 40 na watu wanatembea tembea. Hiyo hujui katika kiroho utakuwa kilema. Mkiroho uko kilema. Tena kilema kisheta. Tunasema kisheta.
Hmm.
Kisheta.
Ish.
Ndivyo ninauliza mtoto huyu asiyotembea kilema atakuwa kiwete.
Ndi. Hmm. Kiwete. Kiwete.
Sisi tunaita kisheta.
Kisheta.
Atakuwa kiwete. Tuna viwete wengi wa kiroho wako.
Kasaka.
Utamwona anatembea ni kiroho ni kiwete. Unafunga macho. Huyu miguu yake inakuwa ni hivi. Anataka hivi. Ndugu, utapata ulemavu. Haiko ulemavu, yeye kiroho ndio alivyo. Tunaelewa?
Amina.
Tunaelewa?
Amina.
Atakuwa na imani ya nguvu kidogo. Nguvu kidogo. Ndio nasema imani ya woga. Imani ya woga.
Wo.
Imani ya woga. Atakuwa na nguvu kidogo. Imani ya woga. Mathayo 21:21. Mathayo 21:21. 21 21.
Mathayo 21
21.
inasema, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Litate.
Itatendeka.
Amina.
Amina.
Tunaenda ya tatu, kuombea mlimani. Kuombea mlimani. Mathayo 14 mlango wa 23. 14 mlango wa 23. Naenda 14 mlango wa 23. Naye
Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba.
kwenda kuomba.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yake.
Peke yake.
Alikuwa huko peke.
Peke yake.
Na katika milima tunaona kuombea juu ya kilima. Amina.
Amina.
Kuombea wapi?
Juu ya kilima.
Juu ya kilima. Tunaombea juu ya kilima, kunakuwa vilima tofauti. Kunakuwa kilima ya Mungu na kunakuwa kilima ya shetani na kunakuwa kilima ya watu. Kunakuwa kilima ya Mungu na kunakuwa kilima ya shetani. Katika Kutoka sura 3 mlango wa kwanza inatuelezea Musa Alipozunguka kilima, alipozunguka.